Adabu dukhul almasjid, adabu za kuingia msikitini. Uislamu kuna kila kitu.
Maana mimi kwa nini kwanza ikaja adabu khuruj almasjid kisha ikaja adabu dukhul almasjid?
Kwanza imesema khuruj almasjid,
Ndio kuja sasa. Ya pili sasa dukhul almasjid.
Msikitini ndo kwenye rehma.
Lakini kwa nini haikuja kwanza dukhul alafu ikaja?
Wallahi.
Tayeb.
Fa idha aradta dukhul almasjid, ukitaka kuingia msikitini, manake mpaka ujue litoke usubuhi, faqaddim rijlaka alyumna, utatia kwa mguu wako wa kulia, na wakati wa kutoka utatoka kwa mguu wa kushoto. Waqul, useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, umswalie Mtume kwanza, eh? Ndio ndia ya kufika kwa Mungu. Usome dua yoyote, usemi jambo lolote mpaka umswalie Mtume. Kwenye swala mpaka umswalie Mtume, kwenye adhani kumswalia Mtume. Kila kitu chako wewe ni Mtume. Ukilala kitu cha kwanza umswalie Mtume, ukiamka kumswalia Mtume. Wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir li dhunubi, nisamehe dhambi zangu. Ukitia mguu msikitini pale, mguu wako mwambie Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Wakati ukitoka wasema waftah li abwaba fadlik. Fadla, ukitoka watafuta fadla wewe. Ukiingia ni rahma msikitini, rahma zote ziko kwenye msikitini. Nde ni fadhila za Mwenyezi Mungu, ni riziki, ni hili, ni hili, kila jambo zuri kwako ambalo kwamba la kimaisha utalipata, utapata nde. Msikitini upati, sababu ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa idha raaita fil masjid, ukiona, manake ukio msikitini, man yabia, mtu auza, umeona mtu auza kofia, mtu auza maji, mtu auza chochote, basi atakamwambia la arbahu Allahu tijarak, Mwenyezi Mungu haitofanisha ile biashara yako.
Mmoja mahali
Alwi.
Alidini akaniambia usizuie msikitini kofia, sema kwa kile kofia kwako kwa chini, lakini wewe ongeza kidogo upate faida.
Upate faida.
Nikaniuzia shilingi 50 50, sikupata zaidi mimi, nikapata ile ya 50 50, nampelekea, naambia hapi napata shilingi 50 50, angalau ziuze msikitini.
Ni kweli.
Nikamwambia kweli naweza msikitini faida.
Manake ikiwa watu wakukwambia la arbah tijaratak, malaika watakwambia hutopata faida. Ukiuza kitu msikitini upate faida.
Pata kweli basi.
Wa idha raaita man yanshudu dhalla, ukiona mtu atangaza kwamba amepoteza viatu, viatu vangu viko wapi? Fakul, mwambie la rada Allahu dhalatak, Mwenyezi Mungu hatakuregeshea. Hapa si mahali pa kutafuta viatu bwana.
Kadhalika amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile ameamrisha Mtume, idha dakhalta masjid fala tajlis, usikae msikitini, hakuna kukaa. Ukishakuingia wewe lazima uswali rakateni. Mtume alikuwa kwenye mimbar, akaona mtu ameingia Ijumaa akaketi, akamwambia usiketi, inuka uswali rakateni. Na huku Mtume akichaka endelea na hotuba yake, kuonesha kwamba ni muhimu fala tajlis hata tusalli rak'ataini tahiyat almasjid, mpaka uswali rakaa mbili tahiyat almasjid, walau waktul karaha, hata kama ni wakati wa karaha. Fa in lam takun sallaita rak'atay alfajri, ikiwa hujaswali wewe rakaa mbili za alfajiri, manake zile ni wajib. Tumesema zile rak'atay alfajri zile ni khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kushinda ulimwengu na ziliyoko ulimwenguni. Yataka mtu aikidhi ile. Fayuziuka adauhuma ani tahiyya, lazima uzilipe. Faidha faraghta min arrak'ataini, ukisha kuswali rak'ataini sasa fanuil itikafu, nuilia kwamba wewe wakaa itikafu msikitini, sababu wewe utaketi mpaka ishraq, lakini mkutia nia yataka pale ukiingia msikitini ukisha kuswali rak'ataini useme na watu itikafu. Ukitotia nia itakuwa nkaa tu. Wadu biduai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ataka utoe dua zile za Mtume baada ya rak'at alfajri, kwa sababu wakati pale ni wakati mtakatifu, mbingu ziko wazi, saatul ijaba. Waqul, umwambie Mwenyezi Mungu kama ilipopokea katika Sunanul Baihaqi na Tabrani min riwayat Ibn Abbas, alisema Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika. Allahumma, ewe Mola. Hii ni dua utasoma baada ya kuswali rakat alfajri. Allahumma as'aluka rahmatan min indika, mimi nakuomba rehma kutoka kwako. Sasa inshallah wiki ijayo tutaisoma dua hii eh? Ni dua muhimu na watu wataka tutaanza hapo. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha shamli. Allahu wa rasuluhu alam.